Tuko hapa eneo la Gongo la Mboto mwisho stand, kilipo katika kituo cha mwendokasi. Utaratibu na ratiba kama ambavyo imepangwa jana na taarifa imetoka hii leo, ni siku ya wapenzi wanachama mashabiki wa Simba Sports Club wa hapa Dar es Salaam. Tunakutana hapa Gongo la Mboto na wengine tunakutana Karume. Shughuli ni moja tu, kuchangia damu, na tayari mashabiki wanachama wa Simba Sports Club pamoja na wale wanaoitakia mema klabu ya Simba Sports Club, kwa wale pia ambao wanatakia mema jamii nzima ya watu ambao wanahitaji damu wamejitokeza katika eneo hili kwa ajili ya kutoa damu. Niko na mama hapa tayari ameshatoa damu, niko na dada kama si mama naye tayari ameshatoa damu. Tutazungumza na mmoja mmoja, atatuambia hisia zake na kile ambacho amekifanya leo. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa, habari mzima. Naitwa Halima Ibrahimu, mwana Simba kindakindaki, sijawahi kufeli, sijawahi kukata tamaa, naipenda Simba yangu.
Sawa, umejisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wamechangia damu hii leo?
Najisikia furaha sana, maana kuna leo na kesho, mimi na familia yangu na ndugu na jamaa wengine wanaweza kukosa damu na nikawa nimewachangia na wenyewe wakanufaika na damu yangu.
Sawa, washauri wa mama, ndugu, jamaa na marafiki ambao wako nyumbani au wanasikiliza kuja eneo hili.
Ushauri wangu katika mambo ya uchangiaji damu, kwanza tusiogope kuchangia damu. Maana ndugu ni nani, huwezi kuchangia damu bila kupimwa. Utapimwa, utashauriwa. Na asiyechangia damu sio kwamba labda ana matatizo, hapana. Ukute labda presha yake iko chini sana au juu sana, au pengine uzito wake ni mdogo au damu yake ni ndogo. Kwa hiyo sio kama atakatishwa tamaa hawezi kuchangia, hapana. Kuchangia damu kama damu yako inatosha na inafaa kuchangia, utachangia. Kwa hiyo nachohamasisha kwamba wasikae nyuma katika uchangiaji damu. Tuchangie damu ili tupunguze vifo vya ambavyo visivyokuwa na msingi.
Sawa, kwa ukichangia damu hakuna shida yoyote.
Hakuna shida yoyote, hakuna yani ni raha. Hupungukiwi na kitu chochote, sio kama eti umechangia unatoka hapo unasikia kizunguzungu, hapana. Ni raha, yani unatoka pale uko vizuri, uko fiti na una amani.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, kaka naye njoo hapa. Niko na brother, tuangalie mbele hapa brother. Brother, mambo vipi?
Mambo poa bwana.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Mr. Yombe.
Sawa. Tayari umeshachangia, upo katika process?
Hapa ni kwenye process za kuchangia damu.
Process zinakuwaje hapo walau kwa zile ambazo unazikumbuka?
Process za hapa nilizokuta zinaenda vizuri na nahisi jinsi tulivyoanzia mpaka sasa hivi tunaelekea kutoa damu vizuri.
Sawa. Watu wanaogopa kuchangia damu, wanasema ni changamoto. Watu wanaogopa kuchangia damu, wengine wanaamini kuna changamoto, unaweza ukapata shida. Ikoje hii?
Kwanza napenda kuambia usiogope kuchangia damu. Kuchangia damu ni kama unavyokunywa maji tu. Hakuna woga wote. Unachangia damu hata dakika 2 hazifiki. Na usiogope kuchangia damu. Na uchangie damu unawasaidia wale ambao hawajiwezi. Na unaokoa maisha ya watu wengine ambao hawajiwezi. Pia nakushauri njoo tuchangie damu iweze kutusaidia ndugu zetu ambao hawajiwezi.
Shukrani sana brother.
Asante sana.
Sawa, niko na mdada pia. Dada njoo, dada njoo. Dada njoo. Faza njoo naye Faza. Umependeza jezi yako ya. Ya na wewe njoo kwanza tuanze. Okay. Mdada hapa naona anasema change.
Mimi nimeshachangia damu.
Simama kwa hapa dada, sogea hapa. Brother naye hapa. Dada unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bariki Simfukwe, natokea Gongo la Mboto, tawi la Gongo la Mboto.
Okay. Tuambie pengine zoezi la kuchangia damu kwa elimu uliyoipata ni zoezi zuri au likoje?
Ni zoezi zuri, pia nawashauri watu waje wachangie damu ili kusaidia kwa wale ambao wengine hawana damu. Kuchangia damu ni jambo la heri, pia jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo mwenzio anapokuwa anakosa damu na wewe uko nayo ukitoa unaweza ukabarikiwa pia. Kwa hiyo ni washauri kwa wote wa Gongo la Mboto na Dar es Salaam na vijiji vingine waje hapa, zoezi la kuchangia damu inaendelea. Kwa kweli mimi nishatoa, namshukuru Mungu na afya yangu iko safi kabisa. Sina shida yoyote.
Sawa. Tajiri yetu Mo Dewji amesema atatoa shilingi 50,000 kwa yule ambaye atachangia damu. Hili nao unazungumzaje kupitia Mo Dewji Foundation?
Mimi namshukuru kwa sababu nao pia ametoa ni kama ni supporter, namshukuru Mungu kwa kweli. Kwa kweli mimi yeye nimechangia lakini nimeshapata shilingi 50,000 yangu. Ninayo hapa.
Unayo? Umeiweka huko?
Ninayo hii hapa.
Mambo mwenyewe bwana.
Mambo kwa ushahidi. Ninayo jamani, 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo namshukuru sana Mo Dewji kwa Mo Dewji kwa support hii, kwa kweli Mungu ambariki sana.
Dewji.
Aendelee na moyo huo.
Sawa, shukrani sana dada.
Haya.
Faza, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Tuangalie mbele pale. Tayari umeshachangia?
Bado ndio niko katika foleni ya kuchangia damu.
Upo kwenye foleni na kuchangia damu.
Ndio.
Sawa, nini ambacho kimekuvutia kikubwa hii leo mpaka ukasema nikawachangie damu watu ambao wana mahitaji ya damu?
Kuna watu wanaathirika sana katika hospitali kama za Muhimbili, hospitali za Amana, watu damu hawana. Nasema mama, mimi nijitolee kuja kuchangia damu, na nawashawishi na watu wengine ambao pembeni yangu nao waje watoe damu.
Sawa, Mo Dewji Foundation wameinitiate kwa kiasi kikubwa hili jambo na wanatoa shilingi, tajiri pia ameamua kutoa shilingi 50,000 kwa yule ambaye atachangia damu. Hiyo support pia unaizungumziaje?
Support ni mzuri sana maana ambayo anaitoa Mo Dewji kwa kuhamasisha watu waendelee kuchangia damu, sababu unajua kuna ndugu zetu wanaathirika hospitalini. Sababu unajua ukimwambia mtu bwana njoo changia damu bila kumpa hata 200 300, mwingine atashindwa kuja kuchangia damu. Kwa sababu unajua alivyotoa support hiyo, watu kwa wingi wanajumuika, wanakuja kuja kuchangia damu.
Shukrani sana.
Asante kaka.